Mtakatifu Mungu Baba yetu unayeishi mahali pa juu mbinguni na katika mioyo ya watakatifu wako hapa duniani, tunakushukuru na kuliinua jina lako na kulimidi pia kwa kuwa peke yako unastahili. Asante kwa asubuhi ya Sabato ya leo ambayo umetupa kama zawadi. Asante pia kwa kutuongoza kutoka sehemu tofauti tofauti ukatufikisha katika hili kanisa la Mutuati. Jina lako lisifiwe. Katika hii siku ya vijana tunaomba baraka zako ziwe pamoja nasi, ukatubariki na kutuneemesha kama ulivyotuongoza hata katika lesson ambayo imepita. Nami ninaposimama mbele ya wana wako, tia maneno yako kinywani mwangu ili nipate kunena jinsi nilivyojawa na Roho. Pia wasikizaji wote, teka akili zao kwa upamoja, ili tupate kusaidika kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya ufalme wako ujao mara ya pili. Kuna zaka na sadaka ambazo watoto wako wamezitoa, na pia kuna mabati ambayo wamechangia na mambo mengine pale. Tunaomba kwa zote kwa ujumla zipate kufanya kazi kuu ya ufanisi wa kazi yako maeneo haya na mengine. Asante kwa kusikia maombi yetu, kwani yote tunaomba kwa imani katika jina la Yesu. Amen. Aha. Naomba kuwakaribisha katika fundisho la siku ya leo ambapo nitachukua dakika chache sana. Kwa sasa hivi ni saa 6 na dakika kama 17 18 pale. Na fundisho langu siku ya leo kwa sababu ya wakati litakuwa fupi. Tutazungumzia kuhusiana na mwana mpotevu. Tutazungumzia kuhusiana na mwana mpotevu. Wanaoandika kichwa cha leo cha sermon ya leo ama mahubiri ya leo, unaweza ukaandika aliyepotea karudi, aliyepotea karudi. Unapoangalia katika kitabu cha Mathayo, samani, katika kitabu cha Luka, Luka tuko hapo 15 mstari wa 4, ukianzia mstari ya kwanza, mstari wa kwanza, wa pili mpaka mstari wa 10 hapo utapata mifano miwili. Hebu tuende pale, kunaye amefika. Naomba uanze katika mstari wa 4. Soma.
Ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akipotewa na mmojawapo, asiyeacha wale 99 nyikani, aende akamtafuta yule aliyepotea hata amuone?
Endelea.
Naye akiisha kumuona, humweka begani pake akifurahi.
Endelea.
Na afikapo nyumbani kwake, huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami, kwa kuwa nimekwisha kumpata kondoo wangu aliyepotea.
Endelea.
Nawaambia vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye, kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu.
Endelea.
Au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10 akipotewa na moja, asiyewasha taa na kufagia nyumba na kutafuta kwa bidii hata aione?
Asante. Kama pale kidogo tutaendelea baadaye, usifunike. Hapa tunaona mifano miwili ambayo Yesu anapeana. Mfano wa kwanza ni wa kondoo aliyepotea. Sasa Yesu anauliza hivi, kati yenu nani akiwa na kondoo 100 mmoja apotee, hawezi akaacha wale wengine aende akamtafute? Huku kwetu labda wengi ni wachungaji sana sana, maeneo haya kuna wachungaji wengi. Siku fulani tulikuwa na ndugu Timothy pale, sijui ndugu Timothy tulikuwa naye pale. Waliteremka mpaka huko kwetu Kiutini na wakazidi kuteremka, na walikuwa tayari kwenda mpaka pande za Tharaka wakitafuta ng'ombe ambazo sijui ni ng'ombe zilikuwa mbuzi ambazo zilikuwa zimeibiwa. Kumbe unaweza ukaacha nyumba yako, uache gari, uache vitu vya thamani kwa sababu ya kondoo moja, si ndio? Hiyo Yesu anasema ya kwamba ukiwa na kondoo 100, mmoja apotee, ni rahisi sana kuacha wale 99 kwenda kumtafuta yule mmoja. Anapatiana mfano wa pili. Anasema ya kwamba ama ni mwanamke jupi akiwa na shilingi yake ikipotelea kwa nyumba, hawezi akawasha taa na kuitafuta mpaka wakati atakapoiona. Hapa tunapata mifano miwili.
Ya kondoo aliyepotelea malishoni ama kichakani ama jangwani. Na pia tuna mfano wa shilingi aliyepotelea nyumbani. Hivyo tukipata hii mifano miwili tutaelewa vizuri ya kwamba kondoo ambaye amepotelea huko ni rahisi sana kuangamia, si ndio? Kwa sababu kuna wanyama, si ni kweli? Kuna wanyama, kuna simba, kuna dubu, kuna wanyama wengine wa pori ambao wanaweza kuhatarisha maisha ya huyu kondoo. Shilingi ambaye amepotea ako na hatari sana. Shilingi ako katika hatari sana. Shilingi ambayo amepotelea kwa nyumba ama shilingi iliyopotelea kwa nyumba haiko katika hatari kubwa, kwa sababu hata mwizi akija hata ichukua, si ndio? Lakini kondoo ana hatari. Lakini niwaulize swali, kati ya kondoo na shilingi ambayo amepotelea kwa nyumba, nani anayeelewa ya kuwa amepotea? Kondoo ataelewa ya kuwa amepotea kwa sababu atakapoona hayuko pamoja na wengine anaanza kulia, si ndio? Na kuitana be be, ili kama kuna mtu aliye karibu ama kama kuna kondoo wengine wamsikie, wajibu, wapate kumpa msaada. Lakini shilingi iliyopotelea kwa nyumba itanyamaza pale tu. Yule mama atawakisha taa, maybe atatumia mafuta ya shilingi 10, maybe atatumia torch, maybe atatumia wakati wake mrefu, atachukua vitu akitoa nje akirudisha tena, akiwa anatafuta shilingi. Kumbe ile shilingi inaweza kumcost zaidi ya thamani ya zaidi ya shilingi ili apate kuitafuta. Sasa naomba tuangalie hapa. Mmoja amepotelea nyumbani, mwingine amepotea kichakani. Lakini aliyekupotelea kichakani anaelewa. Hii inamaanisha ya kwamba kuna watu walio katika kanisa ya Mungu, kuna watu walio ndani ya kanisa la Mungu na wamepotea. Kuna wengine walio nje ya kanisa la Mungu na wamefanyeje? Wamepotea. Lakini aliye nje ni rahisi kuokolewa kwa sababu anajua amefanyeje. Lakini aliye ndani ya kanisa ni vigumu naye kupotea kwa sababu hajui kama amefanyeje. Niwaulize swali. Kuna mshiriki mmoja aliye na dhambi ya siri na kuna mtu mwingine huko aliye na dhambi. Kati ya hao watu wawili, ni nani rahisi kurekebishwa? Ni aliye ndani ama ni aliye nje? Aliye nje, kwa sababu dhambi yake itajulikana. Kama ni sigara ataenda akiivutia mbele ya watu, si ndio? Kumbe huyu ni rahisi kufundishwa, aambiwe sigara ni ba. Lakini yule ambaye anaenda kuivutia kichakani katika choo akiwa amejificha, nani atajua amsaidie? Sasa tunaona ya kwamba ni rahisi aliye nje kupatikana kuliko aliye ndani. Na hebu niwaulize asamani, kabla nipate kuuliza hilo swali, naomba tuende kwa mfano wa tatu. Sasa mada yangu ama fundisho langu, nataka tuingie katika mfano wa tatu. Mfano wa tatu ni wa kijana aliyepotea. Hapo hapo Luka 15 mstari wa 5 kwa mstari wa 11 tunapata mfano wa tatu ambao Yesu anazungumza. Tumeona kondoo amepotea, shilingi amepotea, na kuna kijana naye aliyepotea. Soma.
Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili.
Akasema, Mtu mmoja alikuwa na wana wawili.
Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia."
Hey, baba, hey, Twende.
Akawagawia vitu vyake.
Hey,
Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati.
hey, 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 hey,
Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, na yeye naye akaanza kuhitaji.
hey. Alafu hey,
Akaenda akashikamana na wenyeji na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe.
hey, Twende.
Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu.
Asante, tutaendelea baadaye, usifunike. Biblia inasema ya kwamba Yesu analeta mfano wa tatu. Anasema kulikuwa na mzee mmoja. Yule mzee alikuwa na wanawake wawili wa vijana ama wa kiume. Yule mdogo akaenda kwa babaye akamwambia, baba, naomba unipatie urithi wangu.
Sasa kuna jambo fulani, kuna karakta fulani nataka tuiangalie kwa huyu kijana ambaye ni mdogo. Jambo la kwanza, huyu kijana anamtambua baba kama baba yake, si ni kweli? Jambo la pili, anataka urithi wa mzee. Jambo la tatu, hataki ushauri wa mzee. Jambo la nne, hadhamini maoni ya mzee, kwa sababu hakumuuliza mzee unaonaje, hakutaka kushauriwa. Alipoenda hapo napo tunaangalia kuna watu wanaompenda Mungu, kuna watu wanaoelewa ya kwamba Mungu ni baba yao kama unavyoelewa, lakini wengi wetu tunataka baraka za Mungu, lakini hatutaki ushauri wa nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata katika kanisa ni watu wengi, ni vijana wengi ambao Mungu anapowashauri msifanye hili hawasikii, lakini wanatamani baraka za nani? Vijana wanataka kupata wake wazuri, wasichana wanataka kuolewa na waume wazuri, lakini wanaposhauriwa usivae hivi, usifanye hivi, usifanye hivi, kuwa mwaminifu kwa hiki, hawadhamini maoni ya nani? Ya Mungu, lakini wanakiremu baraka za nani? Sasa yule kijana akapata kukirimu. Nashukuru yule mzee, nampenda sana yule mzee, naye hakuwa dikteta. Hakuwa dikteta, hakudictate hapo, akamwambia yeye, kijana, umeamua nikupatie urithi, ni sawa, shika urithi. Akawagawia. Yule kijana siku si nyingi akafikiria tena, akaona mimi nikiwa kwa huyu mzee nikitaka kufanya jambo fulani, huenda atanikochoa, huenda atanishauri, huenda atanikanyangia brakes. Kwa hivyo nitafanyeje? Nitatafuta mahali ambapo nitakuwa na freedom. Nitatafuta freedom pale ambapo nikitaka kula hiki sitaulizwa, nikitaka kuzungumza kile sitaulizwa, nikitaka kufanya jambo fulani sina wa kuni question. Yule kijana akajifanya mwenye hekima. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwetu hapa saizi kuna vijana wengi ambao, na si vijana mpaka wazee na wamama na watoto. Kuna watu wengi ambao wamejifanya makalulu wenye hekima. Wanataka kukaa sehemu ambayo hawana sheria. Wanataka kukaa sehemu ambayo hakuna wa kuwauliza. Yule kijana akaona ya kwamba nikiendelea kukaa katika miguu ya mzee hapa atani question kwa kila jambo, lakini sasa nitafanyeje? Nitatoka niende mbali. Mzee kijana akademand freedom. Lakini kumbe freedom ambayo alidemand kama haikuelekezwa katika njia ya Mungu ilikuwa imuangamize. Tuko pamoja? Kumbe ukipatiwa freedom ambayo hautaitumia vizuri itakuangamiza. Hiyo freedom ni nzuri, lakini kuna uwezekano wa freedom kufanyeje? Kukuangamiza. Yule kijana akasahau na fungu fulani lililo katika kitabu cha Warumi 1 mstari wa 12. Warumi 1 mstari wa 12. Biblia inasema ya kwa mstari wa 22. Warumi 1:22 inasema, twende.
22 inasema, wakijinenea kuwa wenye hekima.
Sasa yule kijana alipojifikiria kuwa ni mwenye hekima, wa vijana wengi wanapojifikiria kuwa ni wenye hekima, wanaposhauriwa kuweni waaminifu kwa mambo ya Mungu, kwa mfano, uwe mwaminifu kwa mambo ya Mungu, hata kama hautaenda mbinguni, kuna faida ama kuna hasara. Tuseme mimi ni mwaminifu 100% kwa mambo ya Mungu, lakini nikose mbingu, nitakuwa na hasara ama nitakuwa na faida?
Faida.
Nitakuwa na faida. Kwa sababu gani? Kama nikishauriwa usifute sigara sitafuta, kwa hivyo sitaangamia, mwili wangu hautapatwa na magonjwa yanayoletwa na uvutaji wa sigara. Nikishauriwa usile hiki sitakula. Nikishauriwa vaa vizuri nitavaa vizuri. Nikishauriwa oga vizuri nitaoga vizuri. Kwani ni Mungu anapata faida hapo ama ni mimi? Sasa hata nikikosa faida nyingine, si hapa duniani nimekaa na starehe? Ama hiyo si starehe? Sasa Biblia inasema ya kwamba, rudia huo mstari.
Wakijinenea kuwa wenye hekima
Wakijinenea kuwa wenye hekima wakapumbazika.
wakapumbazika.
Yule kijana alipoangalia akaona ya kwamba mimi na demand freedom, nataka uhuru, niko na hekima, Niko na akili ambayo inaweza kujiendeleza yenyewe. Akatamani hekima, akatamani uhuru kwa sababu ya hekima aliyokuwa nayo yake ya kivyake. Kumbe ujinga wake ulikuwa unaanzia hapo, kutoka tu kwa mzee ambaye amemprovidea kila kitu, kutoka tu kwa mzee ambaye amemshikilia kutoka utotoni, kutoka tu kwa mikono ya mzee ambaye alikuwa mkanyangie brakes, awe akimshauri usifanye hivi, usifanye hiki. Ni ujinga. Alipotoka akaenda katika nchi za nje. Alipoenda nchi za ng'ambo, akaanza starehe, akanywa pombe na wanawake na kula vinono, mali ambayo si mali ya kujitafutia mwenyewe, kuna uwezekano wa kutumia tu ovyo ovyo. Yule kijana kwa sababu hakuwa ametumia, yani hakuwa ame, tusemeje, yani hakuwa amesweat, hakuwa amefanyia kazi, hakuteseka alipokuwa ili atafute yale mali, akaenda akazitawanya. Baada ya kutawanya, kumbuka mtu yeyote akiwa na mali, akiwa na pesa, especially wanaume wakiwa na pesa, wanakuwa na marafiki wengi sana. Kwa hiyo ama uongo, marafiki wanakuwa wengi, mpaka marafiki wa kike wanakuwa wengi. Sasa alipotumia yale mali yake yote, hapa napo tunafundishwa kuwa watu wa economy. Usitumie mali yako ovyo ovyo kwa sababu unayo. Alipotumia yote na marafiki zake, akanywa pombe, akafanya hiki na kile kingine. Kwa bahati mbaya kukawa na njaa katika nchi ile. Njaa ilipokuwa nyingi, kwa sababu wale walikuwa wenyeji, mmoja akaenda shambani mwake, mwingine akaenda kwa watu wao, wale marafiki zake sasa wengine wakaenda shughuli zao, kijana akabaki peke yake. Na hebu nikuambie, kwa shetani akukuangi na huruma. Huruma inakuanga tu upande wa Mungu. Hebu fanya hivi, siku moja nenda utafute pesa zako, hata kama ni 20,000, uende kwa bar utafute marafiki, usitumie ziishe, uone kama hao marafiki watakufuata tena. Watakufuata kweli? Pale kwetu kuna watu ambao wanaenda huko msituni kuchoma makaa. Wengi wao wanapochoma makaa, mtu anauza gunia 20, anapata elfu zake 20 ama 10, anatokea. Sasa siku ambayo ametokea, unaona anafuatiwa, yani huwa anafuatwa kama mfalme wa mama wote wa pombe, yani wale marafiki zake wa zamani wote wanakusanyika hapo. Wanapomfuata wakitumia zile pesa, zikiisha hata salamu hapati tena. Sasa yule kijana baada ya njaa kuja katika ile nchi, kijana akaishiwa na marafiki, hana kitu, hana chakula, hana rafiki, hana pa kuenda. Akienda kwa hoteli ambazo alikuwa anasema choma mbuzi mzima, akiwaomba chakula kijana anakosa, wanamnyima, wanamwambia lete pesa. Akienda kwa mbali aliyokuwa akilewa, hawampi pombe. Akienda kwa marafiki hawana, wengine wameenda katika shughuli zao. Kijana akapata shinda sana. Sasa kwa Wayahudi, kwa sababu Wayahudi walikuwa na kiburi sana, hawakuwa wanalisha kondoo, samahani, nguruwe. Kazi ya kulisha nguruwe ilikuwa kazi najisi. Kumbuka Waisraeli walikuwa wameambiwa na Mungu hata kuguza mzoga wa nguruwe usifanyeje. Sasa Wayahudi hawakuwa wanafanya hiyo kazi, ilikuwa kazi ya watu wa mataifa. Sasa siku fulani yule kijana akafikiria, akaona afadhali nitafute kazi. Akatafuta kazi, akakosa kazi. Akakutana na jamaa fulani, akamwambia, we, nitakupa kazi, lakini kazi nitakayokupa ni ya kufanyeje? Ni ya kuchunga nguruwe. Jamaa akafikiria, mimi ni Myahudi ndio, watu hatuchungi nguruwe kweli, lakini hapa sina mpaka chakula. Nakumbuka wandozi wengi wanapochunga vitu kama nguruwe wanajengea huko mbali na boma. Sasa tuseme boma iko hapa kambo, nguruwe zimechungwa huko Ngitana, shamba la nguruwe liko huko.
Sasa jamaa alikuwa anakujia vitu, chakula cha nguruwe, anabeba kutoka huku. Kumbuka sasa yule kijana tajiri, kwa sababu ya kukataa ushauri wa baba yake, kwa sababu ya kukataa ushauri, yule tajiri ndiye amebeba machakula ya nani? Ya nguruwe na kichwa. Akipitia huko kote, watu wote wanamuona ni yule kijana aliyekuwa anaendesha gari la hela nyingi. Kwa bahati mbaya yule jamaa naye akamwambia wewe, sijui kama walisikizana, lakini Biblia ingesema ya kwamba hata alipokuwa akichunga nguruwe hakuwa anapata chakula. Ama wewe unafikiria alikuwa anapata chakula alafu anatamani kula chakula cha nguruwe? Maybe mundosi akamwambia ujue mshahara hakuna. Kama unataka kazi, kazi iko ya kuchunga nguruwe. Na jambo la pili, chakula na mshahara hakuna. Jamaa akamuuliza sasa nitakula nini? Jamaa mdosi akamwambia unaona hizi chakula cha nguruwe, wewe ukipelekea nguruwe, nguruwe wakule, wakibakisha na wewe pata kidogo hapo huku, na kama hutaki hiyo kazi wewe nenda. Sijui kama ilikuwa hivyo, lakini jamaa anapobeba chakula cha nguruwe akipelekea, aliona wale vile nguruwe wanashindania kile chakula, wanashiba, wanafurahia, na jamaa ako na njaa, na anaona sasa afadhali hiki chakula kuliko kufa njaa. Akaanza kula chakula cha nguruwe. Biblia inasema kwamba akatamani. Sasa yule jamaa anapokula chakula cha nguruwe, kuna fungu moja naipenda sana iliyo katika kitabu cha Proverbs, Methali 5 mstari wa 22. Kuna mashimo ambayo tumejichimbia kama vijana na kama wanadamu. Kuna shimo nyingi ambazo huenda tutajichimbia. Mtu kijana akiwa mdogo kama huyu anashauriwa, wewe soma, wewe jitahidi masomoni. Yeye anaona afadhali nichune miraa. Si miraa mtu akienda pale hata nikienda tu nitapata 500. Afadhali nipewe pikipiki. Si nikiwa na pikipiki nitapata elfu mia yangu, elfu zangu mbili baada ya juma moja. Lakini Biblia inasema ya kwamba unapokataa ushauri, hii huwa ni ushauri wa mzee wa kanisa, ushauri wa pasta, ushauri wa mzee wa kiongozi yeyote, ushauri wa baba yako mzazi, unajichimbia kaburi. Soma 5:22.
5:22. Maovu yake yeye atampata mdhalimu, naye atashikwa kwa kamba za dhambi zake.
Asanti. Maovu yake yeye atampata aliye mdhalimu. Kumbe kwa sababu ya kukataa kushauriwa, yule kijana akawa mdhalimu. Sasa anapoteseka, nani anayemtesa? Ni baba yake? Ni kijana aliyebakia nyumbani? Ni yule mwenye nguruwe? Ni wale waliokula na wao? Nani anayemtesa? Anajitesa mwenye. Sasa kwa sababu ya uovu wake, siku hizi kijana anateseka. Sasa anapoendelea kuteseka, akafikiria, akapata jambo lingine. Unapoangalia katika kitabu cha Romans, Warumi 1 mstari wa 10, mstari wa 20 na mstari wa 28. Soma Warumi 1 mstari wa 28. Biblia inasema,
Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa.
Asanti. Sasa kwa sababu alikataa, saizi amefungwa na kamba za udhalimu wake, Mungu naje akakubali. Si tuliona hata yule baba mzee, baba wa kijana aliona, alimkubali na kumpatia urithi. Sasa Mungu naye akakubali yule kijana afuate. Kijana akitaka kula chakula cha nguruwe anakula, akitaka kulala njaa analala. Sasa kwa sababu ya kukataa kufuata Mungu, Mungu anaweza kukubali uenende katika mafikara yako yasiyofaa. Kama ni kijana wa kiume, unaona wasichana wazuri, si wa kanisa, ambao hata si wa imani. Kama ni msichana, unapata kijana fulani, unakataa vijana wa kanisa, eti wako na pesa wale wa nje, eti wako na masomo, Eti wako na magari mazuri, wakanisa wanatembea miguu, wakanisa viatu hawavai vizuri, wakanisa hawana kitu, hawajasoma. Kumbuka, ukikataa mashauri, ukikataa kuwa na Mungu, Mungu atakubali. Ni wengi wamenunua gari lakini hawajawahi kalia hata siku moja. Ni wengi wako na nyumba za magorofa lakini hawalali kwa amani siku moja kati ya mwaka, hawajawahi kuwa na amani. Lakini ni wengi walio na nyumba za matope lakini wana amani. Sisemi ya kwamba wale ambao hawana ni vizuri kuwa hauna kitu, sisemi hivyo. Na sisemi ya kwamba matajiri wanakaa na matatizo, hapana. Lakini namaanisha hivi, kubali kuwa na ushauri wa Mungu. Na usipokubali kushauriwa na Mungu, ukiamua kutembea na njia zako, utajifunga kwa kamba ya uovu wako. Tuko pamoja? Lakini nafikiria yule kijana akapata wazo fulani lililo katika kitabu cha Warumi 7 mstari wa 24. Yule kijana alipokuwa akila na nguruwe, alipokuwa akiteseka katika ile nchi ya ugenini, akafikiria tena. Akafikiria. Na unajua alifikiriaje? Soma. Anasema,
Ole wangu maskini mimi.
rudia.
Ole wangu maskini mimi.
Ole wangu maskini mimi.
Ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti?
Sasa ole wangu, Paulo anasema ole wangu maskini mimi, nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Sasa yule kijana naye akajihurumia, akauliza, kweli mimi ni mimi nakula pamoja na nguruwe kweli? Mimi kijana wa mndozi, mndozi baba yangu ako na kila kitu. Akauliza, kweli nani atakayeniokoa anitoe katika chakula cha nguruwe? Kweli nani atakayeniokoa? Alipokuwa akifikiria nani atakayemuokoa, akafikiria tena. Akaona nitafanya hivi ili niokoke, ili niachane na chakula cha nguruwe, nitafanya hivi, nitarudi nyumbani kwetu. Nikirudi nyumbani kwetu, kwa sababu najua mzee ameelewa kitabu cha Matthew chapter 5 verse 45 inasema ya kwamba Mungu ni mwenye upendo, anawahurumia wabaya na wazuri, anawapa mpaka wachawi mvua ya kutosha. Sasa akaelewa ya kwamba yule mzee ni kama Mungu. Sasa yule mzee hata wakija watu wabaya anawapea nini? Chakula. Watumishi hawakukwake hawakurangi chakula cha nguruwe, wanakula githeri na maharage. Sasa akasema kwa sababu kwetu mzee hata ukiwa mbaya aje hawezi kunyima chakula ya tumbo, afadhali nirudi kwa mzee. Si unaona hata yule mzee ni mzuri. Sasa kama kijana akiwa huko, kijana akikula na nguruwe anafikiria, anaona kweli hata kama anakula na nguruwe yule mzee ni mzuri. Hata kama nilimfanyia lile jambo nililomfanyia miaka iliyopita, nikienda tu nikimwambia baba, mimi hata sistahili kuitwa mwanao. Sasa akaanza kufikiria tena, akaanza sasa kurudi. Paulo anasema ya kwamba wema wa Mungu ndio unaotuvuta kufikia toba. Kumbe mtu hawezi tubu kama hayafikiwa na wema wa nani? Wa Mungu. Wema wa Mungu ukafikia yule kijana. Akasema sasa nitarudi kwa baba yangu, nimwambie baba, nimekosa kwako na nimekosa kwa mbingu, na kwa sababu hiyo sistahili kuitwa mwanao tena, lakini ninachotamani niitwe mtumishi wako. Nikiitwa mtumishi wako, najua nitakula, nitavaa, nitalala vizuri na sitalala kwa mvundo wa nguruwe. Akaona kuna nyumba ya watumishi, kwa hivyo nitapewa nyumba ya watumishi ya kulala. Kumbe sasa sitalala pamoja na nguruwe. Jamaa akaanza sasa, akaona msaada wangu utatoka kwa nani? Kwa baba yangu. Jamaa akaanza kurudi. Alipokuwa akirudi, akiwa kwa mbali, Biblia inasema, unajua sasa nataka kuusoten hii story yangu. Nataka kuisoten tu. Biblia inasema mzee alipomuonea kwa mbali, akamtazama kijana amerarukiwa, kijana hana nguo, kijana hana viatu, nywele. Wewe unafikiria alikuwa anakosa chakula ya kula alafu alikuwa na chakula ya kwenda kinyozi? Eh? Alikuwa na pesa za kununua viatu na hana pesa ya chakula.
Hebu sasa fikiria mtu aliyekula pamoja na nguruwe alikuwa anakaa kama nani? Alikuwa anakaa kama nani? Kazi yake anaishi pamoja na nani? Sasa hata mawazo yamekuwa karibu nani? Mwili ni kama karibu nani? Si ndio? Si amezoea tu kubeba machakula ya nguruwe kila siku, akiwekea nguruwe. Sasa akiona naweza supa hapa nguruwe wamalize. Na anaingia, unafikiria alikuwa kama nguruwe. Sasa mzee alipomwangalia kwanza, nafikiria aliona ni kama nguruwe inakuja, lakini akasema nguruwe haziendangi na miguu miwili. Akaona huyu walking style ni ya yule kijana wangu. Alipogundua hiyo walking style wakiwa kwa mbali, Biblia inasema ya kwamba akamtazama tena, akahakikisha kweli ni kijana wake. Unaona huo upendo? Yaani hata kama alikosoa namna gani, mzee bado anapomuona akija, anamuona na kweli yule bado ni wa nani? Ni wangu. Wewe kama ni wewe ungesema ni kijana wako. Hapa kwetu Meru wazee hawatakangi kupatiana urithi wakiwa bado young young. Wanatakanga waishi mpaka wafikishe hata miaka 100 wakufe, vijana wabaki wachukue mali. Lakini si mzee akiwa hai. Wengi wanafanya hivyo. Lakini yule mzee hata kama aliwagawia na yule akaenda kwa mbali, akaenda nchi za mbali, lakini leo anarudi akiwa matambara, hana viatu, nywele zimechakaa. Mzee alipomuona tu akamhurumia. Vile anasema ya kwamba akamhurumia. Alipomhurumia akakimbia. Sasa alipomkimbilia kijana akaanza kupiga magoti ili aombe msamaha. Mzee akamwambia hapana, bado nakupenda, hata kama ulifanyeje, bado nafanyeje, nakupenda. Akamkumbatia shingoni. Sasa fikiria, mzee tajiri ako na mali zake, lakini anakumbatia kijana ambaye ni masikini, ni kama nani? Nguruwe ndiye anayekumbatiwa hivi. Si unaona huyo mzee alikuwa mwenye upendo sana. Alipomkumbatia na kumbusu, hebu soma pale tulikuwa Luka mahali uliachia.
Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako.
Twende Alafu
Akaondoka akaenda kwa baba yake. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona akamwonea huruma, akaenda mbio akamwangukia shingoni, akambusu sana.
Twende
Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena.
Sikia, sistahili kuitwa mwana wako tena. Ehe.
Lakini baba aliwaambia watumwa wake.
Sasa nilikuwa hapo, tufike hapo. Kijana aliposema tu sistahili kuitwa tena mwana wako, mzee hakutaka yule kijana anjieleze mpaka amalize. Unajua sasa kijana alikuwa amekusudiaje aseme sistahili kuitwa mwanako. Sasa nataka nifanywe nani? Mtumishi. Lakini hata mzee alimpa nafasi ya kujieleza mpaka aseme naitwa mtumishi? Hapana. Sasa kijana alikuwa aseme na mimi nataka kutoka leo niitwe mfanyikazi, na naomba nionyeshwe kazi, nyumba za wafanyikazi. Ama maybe pia alikuwa amesahau nyumba za wafanyikazi ziko wapi. Naomba nionyeshwe nyumba za wafanyikazi. Alafu nataka nipewe jembe. Nipewe jembe. Na kabla niletewe jembe hapa kuko na shinda. Nipewe githeri sahani moja. Sasa nikila githeri nipatiwe jembe niende shambani. Sasa mzee alipomwangalia hivi, kijana akasema nimekosa mbingu na nchi, sister. Mzee akamkata. Kijana aliposema hivyo akamwambia, imetosha, imetosha, imetosha. Hata usijieleze tena. Hivyo ndivyo Mungu alivyo kwetu. Amen.
Amen.
Mungu wetu ni Mungu wa upendo. Mungu wetu ni Mungu wa huruma. Mungu wetu ni Mungu ambaye ukiamua tu kurudi kwake, hata kama umepotea kiasi gani, hata kama umefanya dhambi ya siri, hata kama umefanya nini katika hii dunia, hata kama wewe umetanga mbali kiasi gani, bora tu uzingatie moyoni mwako, nani atakayeniokoa? Bora tu uzingatie moyoni mwako, nataka kurudi kwa baba yangu. Bado Mungu amenyosha mkono wake, anakusubiri. Hata kulaumu. Bwana Yesu asifiwe. Yule mzee ni mfano wa baba yetu Mungu, hakumlaumu kijana. Sasa nawe siku ya leo, huenda Umepotelea katika kanisa kama shilingi. Huenda umepotea kama yule kijana. Huenda umepotea kama yule kondoo. Lakini ujumbe mzuri na ujumbe mwema, ujumbe wa matumaini, ujumbe wenye raha ni kwamba baba yako ambaye ni muumba wako bado anakupenda, bado anakuhurumia, bado anasubiri. Ujiulize tu, nani atakayeniokoa na hii dhambi? Yako hapo tu anasubiri tu, anakusubiri tu, hata kujali, yani hata kulaumu, hata kuambia kumbuka, kumbuka ulikuwa mzee wa kanisa, kumbuka ulikuwa nani, kumbuka ulikuwa mhubiri, kumbuka nilikupatia sauti nzuri ukaiangamiza, kumbuka nilikupatia mali uende kwa uhubiri ukakataa kuhubiri kwenye pombe. Mungu hayuko hapo kukuuliza hivyo, lakini ako hapo akinyosha mkono wake ili ya kwamba kama tu utaamua nirudi, ya atakukumbatia. I love yule mzee alipokumbatia yule kijana akaamuru yule ndama mnono. Sasa hapo sasa story nyingine ikaanza. Yule ndama mnono ni ndama. Yule ndama mnono achinjwe na tufanye sherehe. Na kabla yule ndama achinjwe, leteni ile suti ya ajabu. Toeni haya matabara. Valieni huyu jamaa suti, jamaa akavalishwa suti na tai akavalishwa na mikufu ya dhahabu akavalishwa. Pia akanyolewa nywele, akasafishwa vizuri. Ukimtazama huwezi jua huyu ndiye aliyekuwa akila pamoja na nguruwe. Unaona? Ukija kwa Yesu na uamue kuishi kwa Yesu, hey, hata kama ulikuwa mwizi, hata kama ulikuwa mnyang'anyi, hata kama ulikuwa umevuta bangi miaka mingi, Yesu anakusubiri, Yesu anakupenda. Mwaka ujao hata huwezi julikana ni wewe ulikuwa unavuta bangi. Wewe ndio utakuwa mhubiri miaka ijayo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatamani wale ambao wamepotea kwa miaka mingi, lakini hawavute na wavutwe na upendo wao, na siku zijazo ndio watakao kuwa pasta wa kanisa, ndio watakao kuwa wazee wa kanisa, ndio watakao kuwa wahubiri wakuu, ndio watakao kuwa watu wa thamani katika hii dunia. Haijalishi. Yule kijana, samahani, yule mzee akaamuru ndama aliyenona, msilete ndama ovyo ovyo, kwa sababu aliyepotea amerudi. Ndama akachinjwa. Endelea, endelea, endelea mwalimu wangu. Nataka tumalizie sasa. Endelea.
Lakini baba aliwaambia watumwa wake, nileteeni upesi vazi lililo bora,
Unajua watumwa walikuwa wanataka kuleta kisu na jembe ili jamaa aende shambani kwa sababu hastahili kuitwa nani? Sasa walipokuwa wakitaka kuleta jembe aende akalime, baba akamwambia hapana, leteni ile vazi nzuri, si jembe, vazi nzuri.
mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni.
Mkamvike. Alafu na unaona hakuwa na viatu. Au fikiria mtu hakuwa na mtu ambaye amezoea kutembea bila viatu. Alikuwa makucha alikuwa wapi? Si ni mbele? Hata angeingia kwa boma ya mzee makucha ndio angeingia ikiwa ya kwa. Twende.
Mleteni ndama yule aliyenona mkamchinje,
Na mlete ndama, chagueni yule aliyenona. Unayo vitu vinono ni vya watu wa Mungu. Kama tu umeamua kurudi kwa Yesu, hata kama ulikuwa umepotea namna gani, vitu vinono ni vya nani? Ni vyako. Vimewekwa hapo tu. Wewe kuja tu uchinjiwe. Twende.
nasi tule na kufurahi. Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa,
Kumbe si mjakazi, ni mwanangu bado. Bado ni mwana wa Yesu hata kama yani, I love God. Alafu
naye amefufuka; alikuwa amepotea, naye ameonekana.
twende. Twende.
Wakaanza kushangilia.
Wakaanza kushangilia, twende.
Basi yule mwanawe mkubwa alikuwako shamba,
Sasa hapo ndipo nataka tumalizie. Sasa sherehe ikiwa inaendelea, vyombo vimewekwa. Unajua sasa vyombo vimewekwa juu ya miti, si ni sherehe? Wanaimba, wanaimba, wanacheza cheza hiyo siku. Sasa yule mwanao mkuu alikuwa shambani. Sasa wakati wa lunch ukafika, akiwa anakuja lunch,
na alipokuwa akija na kukaribia nyumba,
Sasa alipokaribia akasikia kuna sauti fulani.
alisikia sauti ya nyimbo na michezo.
Akasikia kuna sherehe fulani iko kwetu na sikuwa nimeiacha. Sasa akaanza kuuliza. Kwanza akauliza, na hivyo vyombo vinaimba ni kwa nani? Akasikia ni kwao. Akatembea akaona kabisa ni kwetu. Na mimi niliondoka asubuhi, sikuacha sherehe yoyote. Imekuwaje leo tuna sherehe na sikuarifiwa, na mimi ni mwenye boma? Twende.
Akaita mtumishi mmoja,
Sasa akasema siwezi enda hivi hivi, naweza enda nikiwa nimevaa nguo za shamba. Mzee awe yako na watu wake wa heshima, niko na kisu na njembe begani, alafu sasa niambiwe wewe ndiye mwenye boma ama ni kijana yule mkuu, mzee akiwa na waheshimiwa, siwezi ingia ovyo ovyo. Akaita mtu mmoja, mtumishi, wewe kuja kuja,
akamuuliza, mambo haya maana yake nini?
Akamuuliza, kwani leo mko na nini? Kabla niingie, kama kunahitajika suti mniletee suti, niingie na suti na tai. Sasa nisiwe mkulima, nikuje na mimi shereheni.
Akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinja ndama aliyenona,
Ndugu yako amekuja sasa sasa sikieni news. Nataka tumalizie kwa hizo news sasa. Ndugu yako amekuja na baba yako amechinja ndama yule. Yule anaitangwa sijui ni Kailo ama ni Katune, aliye nono, yule mnono kuliko wengine. Saa hii ako sufuriani. Sisi ni kula tu, hata sisi hatuyaenda kazi leo. Wewe tu ndio ulitangulia ukaenda kazini, ndio sababu sisi hatukuenda kazi leo. Ni sherehe, ni kuimba na kusherekea. Yule kijana akasema kwa hiyo boma siingii. Kuleni vitu vyenu. Endelea, hebu malizia.
kwa sababu amempata tena yu mzima.
Alafu
Akakasirika, akakataa kuingia ndani.
sasa yule kijana naye mjinga, badala ya kuingia kula pamoja na wengine akakasirika akasema siingii.
Basi babaye alitoka nje akamsihi.
Babaye akatoka nje na akamsi.
Akamjibu baba yake akasema, tazama, mimi nimekutumikia miaka mingapi hii, wala sijakosa amri yako wakati wowote, lakini hujanipa mimi mwana-mbuzi nifanye furaha na rafiki zangu.
Koma hapo ndugu yangu. Sasa kijana anauliza baba yake, mimi nimekaa na wewe miaka mingi, sijawahi kukosea, haujanipa hata mwanambuzi, si mbuzi, nani? Mwanambuzi. Lakini aliyechukua mali yako na kutawanya na makahaba, leo unamchinjia ng'ombe aliyenona. Hii ndiyo hali ya washiriki nao wale ambao wameishi ndani ya kanisa lakini hawajaokoka. Wanapoona yule ambaye alikuwa mlevi mwaka uliopita, wanapoona yule ambaye alikuwa hivi mwaka uliopita, akija hapa akitumikia talanta yake, wanaanza kuuliza, mbona Collins afanye mzee wa si huyu Collins ni yule alikuwa mlevi mwaka uliopita. Mimi niko kanisani miaka yangu yote sijawahi itwa mzee wa kanisa. Kwa nini Collins? Watu wa malalamiko, niwaambie. Yule kijana mwana mpotevu alikuwa amepotelea nje akarudi nyumbani. Yule kijana aliye anaishi kwa boma pamoja na baba yake akakataa kuingia. Sherehe ikaendelea. Niwaulize, hiyo siku nani aliyekuwa mwana wa mzee mpotevu ama anayekuwa anaishi nyumbani? Ukiangalia mpaka kuisha kwa historia, historia iliishia Yesu akafunga mdomo kijana yule mkubwa aliyekuwa anaishi pamoja na baba yake akiwa nje ya boma, na yule aliyekuwa amepotea akiwa ndani ya nini? Sasa nani mwenye mali? Ni aliye ndani ama ni aliye nje? Sherehe, nani aliyekula sherehe? Ni aliye ndani ya boma au ni aliye nje ya boma? Hebu niwaambie ndugu zangu, hii story ni ndefu, lakini tungeielezea kiupana, lakini kwa sababu sina wakati niwaambie hivi. Kama uko katika imani ya Kiadventista usicheze. Kuna watu ambao wanacheza na imani zao. Wewe unachezea imani, unaambiwa usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi, siku moja utatoka. Kuna walevi walio na hamu wako nje. Kuna wengine makahaba walio huko nje. Yesu akasema ya kwamba watoza ushuru na makahaba watakuwa wa kwanza kuingia katika ufalme wa mbinguni, na wana wa ufalme watatemwa nje. Ni wengi ambao tuko katika kanisa la Kiadventista, kanisa la matengenezo, mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitano, miaka mitatu, na hatuko serious. Unapata mtu ni mshiriki, lakini ako na mambo zake ambazo si za imani. Ndugu yangu, utatoka. Kuna walio nje ambao wanaingia wakiwa na moto wa ajabu. Chunga wasikalie kiti chako. Wito wangu siku ya leo ni ya kwamba kila mmoja anaelewa ni wapi ametanga mbali na Bwana. Si kila mtu anajichunguza, si kila mmoja anajielewa. Kila mmoja anaelewa ni wapi alipo na tatizo.
Kila mmoja anaelewa weakness yake iko wapi. Kila mmoja anajielewa ni wapi ambapo ametumia talanta aliyopewa vibaya. Kuna talanta nyingi ambazo tumepewa, ni vile sikuwa na wakati ningeelezea talanta nyingi ambazo tumepewa. Wengi tumezitumia vibaya. Wengine tumepewa talanta za nguvu za kimwili, wengine tumepewa talanta za kifedha, wengine tumepewa talanta ya sauti nzuri ya kufundisha, wengine wamepewa talanta ya mvuto, wengine wamepewa talanta tofauti tofauti, lakini wengi tumetumia talanta zetu vibaya kama yule mwana mpotevu. Lakini Mungu bado anatuita kwa sababu ni mwenye huruma. Anatukwambia, kijanangu, mwanangu, hata kama umetumia talanta miaka mingapi, hata kama umetumia vibaya aye, bado njoo. Ndugu zangu tulio katika imani, tushikilie imani zetu. Wale nao ambao huenda tumetanga kidogo, turudini, kila mmoja anajielewa. Bwana wa amani apate kuwabariki. Amen. Tupigeni magoti tuombe. Baba Mungu mtakatifu wa amani, uliyeziumba mbingu na nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, tunakushukuru sana kwa ujumbe wa siku ya leo ambao tumekwisha kuelewa ya kwamba upendo wako ni mkuu kiasi ya kwamba yeyote atakayekuja kwako hautamtupa kamwe. Yeyote ambaye atakayenyenyekea miguuni pako na kukubali ni mwenye dhambi na kukubali kusamehewa nawe, tumeona ya kwamba msamaha wako ni wa ajabu, huruma zako ni za ajabu, unatusubiri ili upate kutusamehe. Kati yetu huenda kuna mmoja ama huenda kunaye aliye na dhambi ya siri, huenda kunaye ambaye anatubia dhambi zake masikioni mwako. Yesu, tunaomba ya kwamba ukamsikie na kumrehemu na kumrejesha na kuhesabiwa pamoja na mwana mwenye boma. Wengine nao tumeishi katika boma, katika kanisa lako, tumeishi tukikutumikia, lakini kwa sababu ya kiburi, kwa sababu ya jealousy, kwa sababu ya kutojielewa sisi ni kina nani, tunaona vibaya wengine wanapoingia na tunaona ya kwamba tunafaa wawe watumishi wetu, lakini si watumishi wako. Yesu, tunaomba huo msamaha. Wengine tumetoka nje wakati sherehe inapoanza, tunaelewa miaka ijayo, miaka si mingi, kuna sherehe ya ajabu ambayo umeandalia watoto wako watakaokuwa waaminifu hapa duniani. Yesu, tunaomba ya kwamba tusiwe kutoka nje, lakini miaka mingi tumeitumikia ndani. Tunaomba ukatusaidie kuwa na hekima ili ya kwamba tukufuate popote uendapo na kwa hali yoyote itakayoingilia. Asante kwa kusikia maombi yetu. Huenda kuna ranchi ambayo tunaenda kuila, pata kuibariki kwa ajili ya ufanisi wa miili yetu, na ni katika jina la Yesu Bwana wetu tunaomba kwa imani. Amen.